Kwa sababu hiyo ndiyo maana mimi naona niende nikapigane jihadi. Hebu tuwe wenzetu ndivyo walivyokuwa maswahaba hivyo. Sisi leo hapa wewe unakuwa na visingizio vingi Muislamu. Muislamu wa leo ana visingizio chungu nzima leo. Tazama Said bin Musayyib, siku moja Mwenyezi Mungu alipa mtihani, likatoka moja ya macho yake mawili, jicho moja likatoka. Faqila lahu, akaambiwa na wenzake kumetokea jihadi kwamba innaka alil, wewe Ibn Musayyib, wewe ni mgonjwa wewe, swahibu dhurri, wewe una upofu leo. Faqala, akasema astaghfirullaha alkhafifa wathaqil, au istanfara Allahu alkhafifa wathaqila, Mwenyezi Mungu amemtaka aliye na macho atoke na hata mwenye upofu atoke. Aliye na macho bimaana alkhafif, asiyekuwa na macho bimaana huyo athaqil. Mungu kamtaka atoke. Wa in lam yumkinuni alharbu, na hata kama haikuwezekana kwangu mimi kuingia vitani na kupigana pamoja na Waislamu, kathartu sawada, nitakuwa nimeongeza ukubwa wa kundi la Waislamu kwa kule kushiriki tu. Wa hafidhtu almataa, basi siwezi kupigana, lakini nitawahifadhia hata vyombo vyao wakati vinawadondoka Waislamu, mimi nitawaokotea niwahifadhie. Sikiliza, ma hadha aliman, ipi imani namna hii? Ndio imani tunatakiwa kuwa nayo Waislamu. Sasa asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wajahidu bi amwalikum, na piganeni jihadi kwa mali zenu. Wajahidu, na piganeni jihadi bi amwalikum, kwa mali zenu. Mungu asema wa anfusikum, na nafsi zenu, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Dhalikum khairul lakum, haya ni bora kwenu, in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua, annahu khairul lakum, kwamba ni bora kwenu. Fala tathaqalu, basi musionyeshe uzito, musitie uzito wa kutoka kwenda kwenye vita, ikiwa mnajua ni kheri kwenu. Na sabilillah ni nini? Sabilullah at-tariqul musilu ila al-ghayati allati hiya ridha Allahi wal janna. Kwamba sabilillah ni ile njia inayomfikisha mtu kwenye lengo ambalo lengo hilo ndiyo radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal janna, na ndiyo sababu ya mtu kupatia pepo. Hiyo ndiyo fi sabilillah. Lakini kama mwisho wa jambo hilo hakuna pepo, hiyo ni sabilu shaitan. Hiyo itakuwa ni njia ya shetani ambayo Muislamu hutakiwi kushiriki katika njia kama hizo, kama hizi jihadi uchwara zinazolinganiwa sasa hivi duniani. Vijana wetu wa Kiislamu wengi wanatoka wanakwenda kushiriki jihadi uchwara hizo, matokeo yake mkufa bure, hawapati maslahi ya dunia wala ya kiakhera. Nashangaa jihadi ya sasa ni jihadi ya Muislamu kwa Muislamu. Anayeua anasema takbir, anayeuliwa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Haya, mvipi sasa? Jihadi ya vipi hiyo? Hata shaitani hana mpango huo. Hiyo si jihadi aliyoagiza Mungu, wala si jihadi aliyofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali huo ni ushaitani. Huo ni ushaitani ambao tumekatazwa sisi kama Waislamu kushiriki mambo sampuli namna hiyo, tumekatazwa. Sasa asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba lau kana ma da'awtuhum ilayhi, unaweza pia ukaweka fatha, lau kana ma da'awtahum ilayhi, ya Muhammad, lau yangelikuwa hayo unayowalingania, hiyo jihadi hiyo, hayo mafundisho unayowaita yatakayopeleka kwa Mungu, yangelikuwa ni aradhan qariba, ni faida ya papo kwa papo, faida ya hapo kwa hapo. Mtu akiingia analipwa, akiingia analipwa. Maana huku duniani kuna mitihani huku. Nakumbuka mwaka mmoja msikitini hapa hapa Mungu alitupa funzo, watu walikimbia tarawehe, akaja jamaa na hela zake akasali tarawehe mpaka mwisho. Sali wale waliobaki mpaka mwisho wa tarawehe ilipokwisha, jamaa akatoa hela, kila aloshiriki akapewa 5,000 5,000 5,000 5,000. Wale waliokimbia tarawehe siku iliyofuata wakajaa msikitini, hakuna aliyotoka, wakihisi labda jamaa angekuja tena au amuone wapi wapi wamuone. Ilikuwa ni siku moja hiyo hiyo tu, mwenyewe alikusudia kutafuta pepo ya Mungu wake, akawapa watu futari. Unaona, mwanadamu ndivyo anataka, akifanya jambo alipwe hapo kwa hapo, hapo kwa hapo yeye alipwe. Mwanadamu ndivyo anavyotaka hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu asema hapana, kwamba lau kana ma da'awtahum ilayhi, ya Muhammad, yangelikuwa hayo unayowalingania hayo aradhan qariba, ipo faida ya papo kwa papo, faida ya hapo kwa hapo mtu anapata, bimaana mataa min dunya, kwamba ni starehe za kidunia, mafao ya duniani mtu anayapata hapo kwa hapo, qariban ya karibu, bimaana sahla al-ma'khadh, yaliyo sahali kushikwa mkononi na mtu. Yangelikuwa ni hayo, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa safaran qasida, na ingelikuwa pia ni safari fupi yenye ufupi hivi, wakenda wanafika, ingelikuwa ni hivyo, lattabauka, wangelikufuata, talaba lilghanima, kwa ajili ya kupata hizo faida. Sio wangelikufuata kwa ajili ya Mungu, wangelikufuata kwa ajili ya hizo faida. Mfano ule wa wale waliokuja kusali ile sala ya tarawehe. Je, siku ile walisali sala ya tarawehe kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kutafuta hela? Wale waliokuja siku ya pili wakaja msikitini wakidhani ni yule jamaa angerudi tena na wao wapate ule mshiko wa 5,000 5,000. Siku ile walipata, walikuja kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya hela. Kwa sababu innamal a'malu binniyati. Ndio hapo Mwenyezi Mungu asema wangelikufuata ya Muhammad, wangelikufuata. Yupo walakin, lakini ba'udat alaihim shuqqa, kwamba lakini wameona ni mbali na kuna mashaka, kwamba almasafa, kwamba ni mbali bwana, kwamba tufanye leo tuje tukalipwa akhera, tutafika lini huko akhera bwana? Wao wameona mbali kule akhera. Kama wale waliokimbia tarawehe waliona mbali kusubiri thawabu, lakini midamu kuna hela tutajaa msikitini, tutajaa msikitini midamu kuna hela. Sasa Mungu asema walakin ba'udat alaihim shuqqa, lakini wao wameona kwamba ni mbali na kuna mashaka. Wasayahlifuna billah, nao wataapa kwa Mwenyezi Mungu. Wasayahlifuna billah, nao wataapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha raja'tum ilaihim, mutakaporudia kwao, mmetoka vitani sasa mmerudi mjini, wataapa wakitoa viapo vya uongo kwamba sisi hatukutoka kwa sababu lau istata'na alkhuruja, tungeliweza kutoka bila shaka, makum, pamoja nanyi.
Yuhlikuna, wanaziangamiza nafsi zao, bilhalafi lkadhib, kwa viapo vya urongo. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, na Mwenyezi Mungu anajua kwamba wao ni waongo. Na hakuna kitu kibaya kwa Muislamu kama kuwa na uongo, kuwa muongo. Ni sawa Mungu anamwambia wao hawakukufuata, idhan, kwa hivyo hum lam yattabi'uka, wao hawakukufuata ya Muhammad, lianna almas'alata, kwa sababu mas'ala ya kutoka kwenye jihadi laisat aradan qariba, si mafao yaliyo karibu kupatikana, wala safaran sahla, wala safari nyepesi, bali hiya rihlatun fiha ahwal, bali jihadi ndani yake hiyo ni safari, ndani yake mna mambo yanayotisha, Watadhahiyatu bilmal, na kujitolea mali, wa nafsi na nafsi, Na pale utakaporudi, saufa yahlifuna laka, khalafu wataapa kukuapia, annahum law istata'u, kwamba wao lau wameweza, la kharaju ma'akum lilqital, wangelitoka pamoja nanyi kwenye nini? Kwenye vita. Na amesema Mwenyezi Mungu hayo kabla ya kufika ule muda wa kuapa, na haya ni miongoni mwa alama za utume wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Likai ya'rifa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almunafiqin, ili mtume sallallahu alayhi wasallam apate kuwajua wanafiki, min sadiqi aliman, na wale wenye imani za kweli. Wanafiki kina nani na wenye imani za kweli pia kina nani? Na Mwenyezi Mungu anaonyesha fedheha ya ule upumbavu wa wanafiki. Kwa ajili hiyo anasema wasayahlifuna billah, watakuwa pia kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kule kuja sin hapo sema wasayahlifuna badala ya wayahlifun, inamaanisha kwamba lam yakunu qad halafu au qad qaluha ba'd, walikuwa bado hawajasema maneno hayo ya kuapa. Walakinnahum sayaqulunaha fil mustaqbali, lakini wao watakuja kusema maneno hayo ya viapo vya urongo katika muda ujao. Lakini maneno hayo ya Mungu bado hayakuwatanabahisha wanafiki hao, hayakuwatanabahisha na makafiri. Kwani lao wangelitanabahi, wangelizinduka, wangelijizuia wasiape, kwa kuzingatia, maana wangesema kwamba innal qur'ana qala sanahlifu, Qur'ani imekushasema kwamba sisi tutakuja kuapa, walakinna lan nahlif, lakini sisi hatujaapa bado. Walakinna Allah a'ammahum, Mungu aliwatia upofu, fahalafu, wakaapa. Wa hakadha yati khusumu lislam, na hivi ndivyo wanapokuja wagomvi wa Uislamu na Waislamu, liyashhadu, ili watoe ushahidi huo wana viapo vya urongo mara kwa mara, raghma unufuhum, pamoja na kupata machungu mapua zao liislam, kwa wanapoapa kwa ajili ya Uislamu. Na hata Mwenyezi Mungu si amesema kule katika Al-Baqara kule alipokuwa anazungumzia habari ya sufaha wale, sayaqulu sufahau ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, sayaqulu, kwamba watakuja kusema hivi. Sasa hawajasema, lakini hao Muhammad watakuja kusema, hao watakuja kusema. Na aya hii ni aya iliyoshuka katika kitabu hiki kitukufu Qur'ani, kitabu kinachosoma wala yataghayyaru wala yatabaddalu, kitabu ambacho hakuna wakati kwamba kimefika mahala kimepoteza sifa ya kufaa kusomwa.
Kimepoteza ladha, kimepoteza utamu. Ladha katika kukisoma, ladha katika kusikia maneno yake, ladha katika kuziona herufi zake. Qur'ani huu ni muujiza wake. Ukisoma unapata ladha kutamka, ukitazama herufi zake unapata ladha kutazama, ukisikia maneno yake unapata ladha kusikiliza, tofauti na vitabu vingine. Taarifa ya habari ukisikia ya saa 1 ikirudiwa saa 4 utaki kusikia tena, ishakuchosha. Lakini Qur'ani la, huwezi kusema ah, hii si ile ya jana. Huwezi kusema maneno hayo. Huu ni muujiza wa Qur'ani tukufu. Right? Na anaendelea Allah tabaraka wa taala kutuambia kwamba watasema maneno hayo, lau istatana, lau tungeliweza kutoka, la kharajna maakum, tungelitoka pamoja nanyi. Yuhlikuna anfusahum, hali wanaziangamiza nafsi zao kwa kuapa huko kwa urongo. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, Mungu ajua kwamba wao ni waongo. Fi qaulihim dhalika, katika usemi wao huo. Wakana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam adhina li jamaa, amelipa idhni kundi fi takhallufi, kuacha kwenda vitani, kwamba wasiende vitani, bijtihadi minhu, kwa jitihada itokayo kwake mtume sallallahu alayhi wasallam. La fanazala, ndipo ikashuka kauli ya Mwenyezi Mungu ijayo hapa mbele, ambayo ni aya ya 43. Ikashuka aya hiyo la itaba la, kuonyesha lawama juu yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qaddima alafu, na msamaha umetangulizwa, tatmina liqalbihi, ili kuupa utulivu moyo wake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya, Mungu kasema nini? Afa Allahu anka lima adhinta lahu, Mwenyezi Mungu Allah, Mwenyezi Mungu afa anka, amekusamehe ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lima, kwa nini adhinta lahum, ukawapa ruhusa, hata kabla, hapo hatusemi mpaka, hata kabla yatabayana alladhina sadaqu, ya kubainikia kwako wanaosema ukweli, wataalama, na ukawajua alkadhibina, waongo. Kwa nini uliwapa ruhusa kabla ya hali hiyo? Neno afa, neno afa lilokuja katika aya tadullu, lajulisha ala anna hunaka atharan qad muhi, kwamba iko athari iliyofutwa, iko athari iliyopatikana, lakini afa imekushafutwa athari hiyo tamaman, kwa utimilifu imefutwa. Kama yamshi insanu fi rimal, kama vile mwanadamu anapotembea katika mchanga, fatuhdith aqdamuhu athara, nyayo zake zikabakisha alama. Thumma taati rih, kisha unakuja upepo, fatamlau manatiqa hadha al-athar, unajaza maeneo yale yaliyobakia juu ya mchanga ya nyayo za yule mpitaji aliyepita, birimali, mchanga, watuziluhu, na ukaondosha zile athar. Sasa neno afa katika dini latumika ala mahwi llahi lidhunub ibadi, juu ya tendo la Mwenyezi Mungu kufuta madhambi ya waja wake, fala yuaqibuhum alaiha, baada ya kusha kuwasamehe hata waadhibu tena akhera juu ya madhambi hayo. Na muda wa kudumu mwanadamu amekushaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu kutokana na madhambi yake, na akasema kwa mfano, Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, basi si wajibu kumtoa mwanadamu huyo katika hali hiyo ya kwamba akapata msamaha, tuanze kumtilia mashaka au yoyote yule kumtia aibu kwa dhambi ile aliyoifanya kitambo ambayo tayari ashaiombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu qad istaghfara inda man yamliku almulka kulla, ashaomba msamaha mbele ya yule anayemiliki ufalme wote. Kwa hivyo ni yeye pekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye yamliku al-afwa wal maghfira, anayemiliki msamaha na kufuta dhambi. Fala yudkhilanna ahadukum nafsa, basi yoyote yule asiingize nafsi yake fi hadhihi almas'ala, katika masala haya. Usijiingize katika masala yaliyo baina ya Mungu na mja wake kuhusu swala zima la kumfutia dhambi, usijiingize, si jukumu lako hilo, wala si wajibu yule mwenye dhambi ukamsumbua muda wa kudumu amemtaka maghfira Mwenyezi Mungu, yule anayemiliki msamaha na yule ambaye anayemsikiliza mwenye kuomba maghfira. Pale Mungu amekusha sema afa Allahu anka, Mungu amekusha kusamehe. Na wala hakuna yoyote yaarifu in kana Allahu qad afa anhu am la, anaweza kujua ikiwa Mungu alikushamsamehe au hapana. Kama yule sahaba alomuua mtu alotamka la ilaha illa Allah, Mtume alipomuuliza akasema ya Rasulullah, muongo yule alitamka kwa sababu kaona upanga tu ndio akaona ajitetee. Mtume akamuuliza, je, ulipanua mdomo wake ukautazama ulimi wake na ulipasua kifua chake ukautazama moyo wake, kwamba ulitamka kwa ajili ya kuogopa kufa na sio kwa ajili ya Allah? Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu juu ya hiyo la ilaha illa Allah iliyosemwa na mja wake? Nini utamjibu Mungu wewe? Mungu atapokwenda kukuuliza sababu gani iliyokufanya ukamuua mja wake, utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa Mwenyezi Mungu amthibitishia mtume msamaha. Wa huna yuqaddimu alhaq subhana alafwa, hapa Mwenyezi Mungu anatanguliza msamaha an rasulillah, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, alladhi adhina lahum bilqu'udi an alqital, ambaye aliwapa idhini wasitoke kwenda kwenye vita. Thumma yati alquran min ba'di dhalik, kisha Qur'ani yaja baada ya hapo, liyuakida, ili kutupa msisitizo, anna ma fa'alahu rasulullah, kwamba aliyoyafanya mtume sallallahu alaihi wasallam, tendo la kuwapa ruhusa wale wasiende kwenye vita, bilidhni lahum bilqu'ud, kwa yeye kuwapa idhni wakae wasiende vitani, kana sawaba, kilikuwa ni kitendo cha sawasawa. Fayakunu fi mawdhin akhar, Mwenyezi Mungu amesema katika mahala pengine katika sura hii aliposema, law kharaju fikum mazadukum illa khabala, hao mtume uliwapa ruhusa wasitoke hao, lau wangelitoka pamoja na nyinyi kwenda kwenye vita, wasingelikuzidishieni isipokuwa matatizo tu. Maana hawakuwa na nia za kweli kutoka kwenda kwenye vita, wangelikuwa wachochezi, wangechafua hali, wangelitia uzito na uvivu katika mioyo ya wenzao, na wao wakaambukiwa na uvivu wao. Kwa hivyo kule kubakia mtume kuwaruhusu kulikuwa kuna maslahi pia katika vita vile, na kweli Waislamu wakashinda katika vita hivyo vya Badr. Waislamu wakashinda katika vita hivyo vya Badr. Waislamu, huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametanguliza msamaha hapo ili kuonyesha hayo.
Ni sawa kama vile Mungu alikuwa anamwambia mtume wake kwamba falau annahum kharaju, lau kama wao wangelitoka pamoja na wewe mtume na Waislamu, lakanu sababan fil hazima, wangelikuwa sababu katika kupatikana nyinyi kushindwa katika vita. La min asbabi nasri, wao hawakuwa katika sababu za kupatikana nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wasawwaba alhaqu amala rasul, Mwenyezi Mungu akakiona ni kitendo cha sawasawa kilichopatia cha mtume sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na kwa nini kisiwe cha kupatia wakati mtume sallallahu alayhi wasallam lahu alisma, anahifadhi, kahifadhiwa na Mwenyezi Mungu, ni maasum mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo sisi hapa mara tunapokuwa mbele ya msamaha unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwepo kosa lililofanya linalosamehewa, basi tuwe na uhakika kwamba rehma ya Mungu itapatikana. Rehma ya Mungu itapatikana. Dhaya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hawatakuomba ruhusa. La yasta'dhinuka, hawatakuomba ruhusa ya Muhammad ya kwenda katika jihadi. Alladhina, wale yu'minuna billahi, wanaomwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, kwamba wakuombe ruhusa kama anavyosema Jalaleni, fi takhallufi, katika kuacha kwenda, an yujahidu, katika kuacha kwenda kupigana jihadi, biamwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim. Wale wanaomwamini Mungu na siku ya mwisho hawawezi kukuomba wewe ruhusa, hawawezi. Watakuombaje ruhusa na hali wanajua hii ni amri itokayo kwa Mola wao? Ila wanafiki hao ni sawa Mungu kusema. Mungu anaelekeza macho yetu katika kauli hii ili tuelewe, anna alladhina talabu dhalika alidhna bilqu'udi, kwamba wale waliomtaka mtume ruhusa ya kukaa wasiende vitani, fadhahu anfusahum, wamezitia fedheha nafsi zao, wamejifedhesha wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu walitaka idhini ya kutokwenda vitani baada ya kuja amri itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Mungu alipowaambia anfiru khifafan wa thiqala, tokeni mwende katika jihadi kwa wepesi na uzito, mkiwa katika hali nyepesi tokeni, mkiwa katika hali nzito tokeni. Na kila anayemwamini Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaamini kuna siku ya mwisho, la yumkinu an yatakhallafa anil jihadi fi sabilillah, haiwezekani abaki nyuma asiende katika kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu almu'minu alhaqqu, muaminiyo wa kweli, la yuqaddima al'adhara, hataweza kutoa nyudhuru, liyatakhallafa, ili abaki nyuma asiende kwenye jihadi, hawezi. Hatta wa in kanat indahu a'dharun haqiqiyya, hata kwake kukiwa kuna nyudhuru za ukweli, nyudhuru za hakika, hawezi, bali atafanya kila namna kuzifisha nyudhuru zake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa kiongozi mkuu, liyakhruja ma'ahu mujahida, ili aweze kutoka naye kiongozi huyo kwenda kwenye jihadi. Bal innahu yusra'u fil jihad, bali yeye atatoka haraka kwenda kwenye jihadi, hata walau kana Allahu qad a'tahu rukhsatan ba'da bi'adam aljihad, hata awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ruhusa ya kuacha kwenda kwenye jihadi, yeye atatoka. Ruhusa ni ipi? Ni kule kumpa nyudhuru za kweli, ndio ruhusa yenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume kwamba ukiwaona watu wana vinyudhuru nyudhuru katika mambo ya dini, hao Hawamwamini Mungu na siku ya mwisho. Ni sawa Mungu pia anatuambia na sisi viongozi wa leo duniani, alulama warathatul anbiya, wanawazuoni ndio warithi wa mitume. Unapowaongoza watu katika mambo ya Mungu na ukawaona baadhi ya hao unaowaongoza katika jambo la Mungu wanatoa vijisababu sababu, na hasa pale jambo unalowaongoza halina maslahi kwao ya moja kwa moja. Waislamu wa sasa wanataka jambo liwe na maslahi ya moja kwa moja. Tukiambia jambo la Mungu anajiuliza, mimi nitapata nini? Mimi nitapata nini? Hata kama jambo la msikiti. Tena inaweza kuwa jambo la msikiti, pengine kuna mara kunataka kupigwa repair ili kufanywa repair. Hawezi kufanya bure mpaka apewe hela. Pamoja kama anajua nyumba ya Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba ameijua hadithi ya Mtume, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kumjengea Mungu msikiti, mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Allah, Mungu atamjengea nyumba katika pepo. Na anajua hadithi hiyo kwamba nikipiga repair hapa basi na mimi Mungu atanijengea nyumba katika pepo, lakini atataka hela. Pamoja na kuijua hadithi ya Mtume ataomba pesa, na akiomba haombi kidogo, wala hajiulizi lakini na mimi usali katika msikiti huu eti, wala hajiulizi maswali hayo. Hiyo ni ishara kwamba mtu huyu hana imani ya hakika kwa Mungu na hana imani ya hakika kuhusu siku ya mwisho, kwa mujibu wa aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hana imani ya kweli kuhusu Mungu, hana imani ya kweli kuhusu siku ya mwisho, hana. Wallahu alimu bil muttaqin, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwajua wacha Mungu. Mungu anawajua wacha Mungu. Wewe huwezi kujua ucha Mungu wangu wala mimi siwezi kujua ucha Mungu wako. Kwa sababu gani? Ucha Mungu unakaa hapa kama alivyosema Bwana Mtume, ataqwa hahuna wa ashara ila sadri. Ucha Mungu unakaa hapa, haukai hapa. Sio kila anaimba mimi mcha Mungu, mimi mcha Mungu ni mcha Mungu. La, ucha Mungu ni siri inayojua hapa. Anayejua Mungu tu, inakaa kifuani. Basi Mungu ndiye anayemjua mcha Mungu ni nani. Fala tuzaku anfusakum innahu ya'lamu man ittaqa. Msijitakase wenyewe, msijilokole, msijioni nyinyi walokole, msijioni mmeokoka mkajihesabu wenyewe kwamba mmeokoka. La, huwa ya'lamu man ittaqa, yeye Mungu ndiye anamjua nani mcha Mungu wa kweli. Mungu ndiye anamjua. Aweza kuwa mtu nyinyi mnambashiria maovu siku zote, lakini ana jambo lake ambalo hilo analifanya kwa siri baina yake na Mungu tu. Hilo analifanya baina yake yeye na Mungu peke yake, Mungu ndo anajua. Mkaja kushangaa kesho anafika mbele ya Mwenyezi Mungu, nyinyi mnaelekezwa jikoni, yeye anaelekezwa sebuleni. Nikisema jikoni imeeleweka. Mnaelekezwa motoni, yeye anaambiwa ingia katika pepo hapo. Ah, huyu jamaa huyu tulikuwa kila siku tunamteta, tunamsema vibaya. Ndio huyo huyo. Nyinyi mliingilia jukumu sio lenu, mkajiona mmeokoka, nyinyi ndio wacha Mungu sana, eh? Na hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anamjua nani mcha Mungu wa kweli. Mungu ndiye anamjua mcha Mungu wa kweli ni nani. Kwa hivyo innahu ya'lamu man ittaqa, yeye Mungu ndiye anamjua mcha Mungu ni nani, si wewe wala si mimi. Haya, ikiwa waumini wa kweli wanaomwamini Mungu na wanaamini siku ya mwisho hawawezi kumtaka idhini, je, wale wanaomtaka idhini wakoje? Mwenyezi Mungu anasema innama, hakika kwa yakini mambo yalivyo, yastadhinuka alladhina la yu'minuna billah, alladhina, wale la yu'minuna billah, wasioamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, hao tu Ndio watakao kutaka idhni, watakao kutaka ruhusa wasiende kwenye jihadi. Yasta'dhinuka fi takhallufi, watakao kuomba ruhusa ya kubaki nyuma. Wartabat qulubuhum, basi hao wanataradadi katika shaka zao. Fahum fi raibihim yataraddadun, kwamba nyoyo zao zinatia shaka na nyoyo zao zikatia shaka, basi hao wanataradadi katika shaka zao. Shaka yenyewe wameitia wapi? Fi dini, katika dini. Basi hao ndio wenye kutia shaka, wanatahayari katika shaka zao, ay yataraddadun, wanatapatapa hao, hawajui la kushika, kwamba wanakutaka idhni min ghairi udhrin, pasipo udhuru wowote, kwamba zimetia shaka nyoyo zao katika dini. Mwenyezi Mungu amekokoteza hiyo shaka na wasiwasi katika nyoyo zao, li'annahu mahallu al-ma'rifa wal iman, kwa sababu moyo ndipo mahali ujuzi unapokaa wa kumjua Mungu. Maarifa ya kumjua Mungu yanakaa kwenye moyo, na imani ya kumwamini Mungu pia inakaa kwenye moyo. Fa idha dakhalahu shakku, sasa ule moyo ambapo ndipo panapokaa maarifa ya kumjua Mungu, ule moyo ambao ndipo panapokaa imani ya kumwamini Mungu, shaka inapoingia katika moyo huo, kana dhalika nifaqa, huo sasa unakuwa ni unafiki. Huo unakuwa ni unafiki. Naudhu billahi minan nifaq, tujilinda kwa Mwenyezi Mungu na unafiki. Dhahir. Walau aradu alkhuruja, Mungu anamwambia hao wanafiki hao, Muhammad, usifuate maneno yao. Walau aradu alkhuruja, lau wangelitaka kutoka. Mwenyezi Mungu asema walau aradul khuruja, na ingelikuwa kweli walitaka kutoka, la a'addu lahu udda, bila shaka wangelijiandalia maandalio. Hiyo vita hiyo jihadi wangeliandalia maandalio. Mfano, tumealikana hapa msikitini, tunataka kuja kuchanganya zege, wote tumeelewana. Alafu asubuhi kuna mwenzetu mmoja anakuja akapigilia joho, kilemba, wakati wenzake wote wamekuja wanavaa nguo za kazi. Hivi ni kweli huyu alitaka kutoka huyu? Mwambie nimeiona simu yake lakini nimeshindwa kupokea, niko darasa. Sawa? Huyu ni kweli amejiandaa kwa ajili ya kuja kufanya kazi huyu? Hapana. Ndiyo maana kaja mwenzetu amevaa joho, amevaa kanzu, kikoi na kilemba, wakati tumekubaliana tuje kumwaga zege. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema walau aradul khuruja, na lau wangelitaka kutoka, la a'addu lahu udda, kwamba hiyo jihadi wangeliandalia maandalio. Lakini kwa nini hawakutoka? Hawakutoka kwa sababu walakin kariha Allahum bi'athahum. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alichukia kutoka kwao, maana wangelisababisha matatizo, wangelikuwa ni kero kwa Waislamu wenye imani ya kweli, wangelitia udhaifu katika safu za Waislamu kwenye jihadi. Mungu akachukia kutoka kwao, fathabbatahum, akawazuia. Hivyo akawazuia Mwenyezi Mungu wasitoke. Udda ni nini? Amesema Jaleni hapo udda. Ma maana udda? Udda ni uhbatan min al-ala, ni maandalizi ya zana zile za vita, wazad na masurufu mengine ya safari, maandalio ya vita kama chakula na nini, Hiyo ndio inaitwa udda.
Lakini hii hapa nisoma katika nahu kule ni harfu istidrak, istidrak ala ma yufahamu min muqaddami shartiyya, kwamba yale ambayo yanofahamiwa kutokana kule mwanzo wa sharti, kwamba fa inna intifaa iradatihim lilkhuruji, hakika kule kukosekana lile takwa la wao kutoka, yastalzimu intifaa khurujihim, kuna lazimisha kukosekana kutoka kwao, wa karahatullahi ta'ala imbi'athahum, na kuchukia kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwao, tastalzimu tathabutahum, kuna lazimisha kutiwa kwao uzito anil khuruji, wa kutoka. Fakaannahu qil, yawa kana kwamba imesemwa, ma kharaju, hawakutoka, walakin tathabbatu, lakini walitiwa uzito. Wal ittifaqu fi maana, na kule kupatana katika maana, la yamna'u alwuqu'a baina tarafain, lakini hakuzuii kule kutokea baina ya zile ncha mbili za lakina, baada tahaquq alistikhlaf nafya wa ithbata, baada ya kupatikana uhakika wa kule kubaki nyuma kwa kupinga na kwa kuthibitisha fi lafdhi, katika tamshi, kama vile unavyoweza kusema ma uhsinu ila Zaid, mimi siwezi kumfanyia wema Zaidi, walakin, lakini si mimi nitafanya ubaya. Sawa? Haya, Mwenyezi Mungu asema walakin kariha Allahu bi'athahum, lakini Mwenyezi Mungu alichukia kutoka kwao, maana aliwatia uzito. Lam yurid khurujahum, hakutaka Mwenyezi Mungu kwamba wao watoke. Mungu hakutaka, Mungu hakutaka watoke bwana kabisa, akawatia uzito. Waqila, na wakaambiwa uq'udu ma'al qawaidin, kaeni pamoja na wenye kukaa. Kwa nini? Mungu hana haja na viumbe. Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu, la yahtaju ila ahadi min khalqi, hahitaji kwa yoyote katika viumbe vyake, bali alkhalqu, lakini viumbe wao, humu alladhina fi ihtiyajin daimin ilayhi subhana, wao ndio wamo katika uhitaji wa daima, uhitaji wa milele, uhitaji wa wakati wote, wa muda wote kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lidhalika thabbata haulai anil khuruj, kwa ajili hiyo Mungu akawatia uzito hawa wanafiki wasitoke. Mungu akatoka akachukia kutoka kwao kwenda kwenye jihadi, hivyo akawatia uzito, ja'alahu fi makanihim, akawafanya wabakie katika mahala pao wasitoke. Walam yaqbal minhum an ya'uddu al'udda lilqital, wala Mungu hakukubali kwao wafanye maandalizi yoyote ya vita. Karahiyatan minhu subhana, kwa ajili ya kuchukia kunakotokana naye Mwenyezi Mungu mtukufu, an yakhruju, wao watoke, binashatin, kwa uchangamfu, ila alqital, kwenda kwenye vita. Baya akaambiwa kaeni na wenye kukaa bana, bakieni tu, tutakwenda kutia uzito, mtaleta nuksi bure huko kwenye vita huko, taanza kuwachochea Waislamu na wenyewe waingie uzito wenu, kwamba ni sawa. Mungu akamwambia kaeni biidhnillah, kwa idhini ya Mungu, min alirada alilahia, kutokana na matakwa ya Mungu. Au ni kwamba Mtume swalla sallam aliwapa ruhusa ya wakae wabaki nyuma, lamma stashaffa tarakhiyahum, alipoona ule uzito wao kwamba hawana kule kuchangamkia jambo, basi nyie bakieni, bakieni. Au anna shayatin, kwamba mashaitani au hatlahum bilqu'ud, ndio waliowafahamisha hao wazito wakae, na Mwenyezi Mungu ndio anayasema hayo, kama alivyosema katika Al-An'am sura aya 112, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyan Aduwa, kama hivyo tumemwekea kila nabii adui, shayatin al-insi wal jin, katika mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Yuhi ba'dhum ila ba'd, wakiambizana wao kwa wao, zukhrufal qawli ghurura, maneno ya udanganyifu yaliyopambwa yaonekane ni ya kweli. Ndio maana kukaja hapo waqila uq'udu, waqila uq'udu. Kitendo hicho kimejengwa mabniu liman la yusamma fa'iluhu, limaza liimkani an yata'addada alqailun, ili kuwepo uwezekano kwamba wasemaji waweza kuwa wengi. Kama Mungu aliwatia uzito, kama vile Mungu aliwaambia uqudu, kaeni, na mtume akawaambia kaeni. Washayatin, na mashetani pia, hinama zayanu lahum alqu'uda, walipowapambia kitendo cha kukaa wasiende vitani, wakakiona ni kitendo chema, kaannahum qalu lahum, kama vile na mashaitani nao aliwaambia uqudu, kaeni. Ndiyo siri ya kusema hapo waqila qu'udu, maana haikusema waqala uqudu, waqila. Limaza? Liimkani an yata'addada alqailun. Mafhum? Sawa sawa eh? Kwani wangelitoka na Waislamu kungetokea nini? Kungekuwa na hasara gani lau hao wanafiki wangelitoka pamoja na Waislamu? Ni hasara ipi ambayo ingepatikana? Sawa? Asema Mwenyezi Mungu, lau kharaju fikum, lau wangelitoka nanyi. Fikum harfu jarri bimaana dharfiyya au bimaana alma'iyya. Walau kharaju ma'akum, maana hizi hurufu jarri inaweza kuwa herufi moja lakini ikawa na maana mengi. Walau kharaju fikum, na lau wangelitoka pamoja nanyi, mazadukum illa khabala, wasingelikuzidishieni isipokuwa mchafuko. Illa khabala, isipokuwa mchafuko. Alkhabalu ni maradhun aqliyun, ni ugonjwa unaopatikana katika akili ya mwanadamu, ndio unaitwa alkhabal, mzubao, mpumbao, mchafuko wa mawazo, akili. Ugonjwa ambao ukimpata mwanadamu katika akili unachafua ile mizani ya fikra zake, ile mizani ya kule kufikiri kwake. Anakuwa hafikiri vizuri, anafikiri hovyo hovyo tu, anafikiri kimahoka mahoka hivi. Kwa hiyo tunaposema Waarabu wanaposema fulanun makhbulun, fulanun makhbulun, ni kwamba huyo fulani huyo yahkumu fil qadaya biduni aqlin, anahukumu katika mambo bila kutumia akili. Ndio anasema fulanun makhbulu. Mafhumu? Kwa ajili hiyo kauli yake Mwenyezi Mungu, mazadukum illa khabala, wasingelikuzidishieni isipokuwa mchafuko. Anakusudia kusema annahum lam yakun lan yakunu, kwamba hao wakitoka pamoja na nyinyi kwenda vitani hawatakuwa illa masdaran libulbulati alafkar, isipokuwa watakuwa wao ndio chanzo cha kuharibika mawazo ya Waislamu wenye imani kamili. Fala tastati'una ittikhadha alqarari salim, hamtaweza kuchukua maamuzi yaliyo salama. Wala awda'u khilalakum, wala awda'u khilalakum, na wangelitangatanga kati yenu.
Wangelitangatanga kati yenu. Tukirudi nyuma kwenye kitabu chenu Jalaleni huko, aliposema Mwenyezi Mungu waqila qu'udu ma'al qa'idin. Alqa'idina hapo ametafsiri hao walioambiwa wakae kina nani? Almardha wanisa wasibyan, ni wagonjwa, wanawake na watoto wadogo. Ay qaddara Allahu ta'ala dhalika, kama Mwenyezi Mungu alikadiria hilo la wao kukaa. Khabala ametafsiri fasadan bitakhdhili almu'minin, wangelikuwa wao ndio ufisadi wa kuwatia ugoigoi waumini, kuwafanya waumini wawe dhalili, washindwe kwenda kwenye vita. Wala audha'u khilalakum, na wangelitangatanga kati yenu. Nini makusudio hapo? Ai asra'u bainakum bilmashi bin namima, wangelifanya haraka baina yenu kupitisha uchochezi. Ma zadukum illa khabala, maf'ulu zadu imetoka hapo, haipo, ni mahdhufu. Ma zadukum imetoka maf'ulu, haipo, bimaana ma zadukum quwwatan wala shiddatan, wasingelikuzidishieni nguvu wala uimara katika vita, walakin khabala, lakini wangekuzidishieni ugoigoi tu, mchafuko basi. Na hii inakuja katika kauli ya yule anayesema kwamba innahu lam yakun fi askari rasulillahi khabal, kwamba hapakuwa na mchafuko wowote katika jeshi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Japo kwa kauli hiyo nayo ina nadhar, takiwa tuitazame kauli hiyo, kwa sababu hapakuwa na mchafuko wowote katika jeshi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi kuja istithna ivue hiyo khabala ambayo hakukuwa hata tuhuma ya kutuhumu kwamba mchafuko ulikuwako? Kwa sababu mustathna inakuwa ni sehemu ya mustathna minhu. Mustathna huwa sehemu ya mustathna minhu. Sasa hiyo haikuwako, vipi ivuliwe? Ndio baadhi ya ulama wasema kuna nadhar katika msemo huo, bali mchafuko uliokusudiwa hapo ni wazile akili zao wao wenyewe, wala sio katika akili za Waislamu. Kwa sababu katika jeshi la Mtume hapakuwa na mchafuko wote, hapakuwa na udhaifu wote wala ugoigoi. Walikuwa ni watu imara waliojitolea kufa kupona kwa ajili ya kutetea dini ya Allah. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Mwenyezi Mungu liwe juu kuliko neno la mtu yoyote. Yabghunakumul fitna, yabghunakumul fitna, sawa, watangetange kati yenu kukutilieni fitna. Wangelitoka na nyinyi, wangelikuwa kazi yao ni kutangatanga kwenda huku na huko, mara wanamfuata huyu, wanamfuata yule, mara wanawafuata wale, mara wale, ili kutia fitna, ili kupatikane udhaifu katika safu ya Waislamu. Wafikum sama'una lahum, wafikum sama'una lahum, na miongoni mwenu wapo wanaowasikiliza.
Miongoni mwa hao Waislamu wenye imani ya uhakika wako wanaowasikiliza hawa huku mjini. Sasa kwa kuwa wako wanaowasikiliza hawa, hawa wangelitoka kwenda huko katika vita, wale wanaowasikiliza wangesikiliza maneno ya hawa, udhaifu ungewapata, ili wabaki salama. Mungu akawazuia. Mafhumu? Mwenyezi Mungu akawazuia bwana. Na ndio siku zote waovu hawapendi kheri kwa Waislamu, na mara nyingi huwacheka na kuwadhiriu Waislamu, kama ilivyo katika surati Al-Mutaffifin aya ya 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, aya 8 karibu. Mungu amesema maneno hayo. Al-Mutaffifin 29 mpaka 36. Mungu amesema nini? Innal ladhina ajramu, hakika wale waovu, kanu minal ladhina amanu yadhhakun, bimaana kanu yadhhakuna minal ladhina amanu, walikuwa wanawacheka wale walioamini. Wa idha marru bihim yataghamazun, wakipita kwao wanakonyezana. Hebu waone siasa kali, wanakonyezana eti ndio wataenda peponi. Watu wenyewe maraka matupu, kanzu zao dhoful hali, peponi wataingia hawa? Makenya miguu, hapo angalia Makenya yalivyokatakata miguu yao, kukonyezana. Kama leo hata duniani huku makafiri hutuona sisi Waislamu hatuna kheri yoyote, hatuna kheri duniani, hata kwa Mungu hatuwezi kupata kheri yoyote. Hapo malofa, angalia sisi, fulani ana viwanda, fulani ana hivi. Kakwambia nani kuwa tajiri ndio kipimo cha kupata pepo? Matajiri wangapi hata Maka hawaendi na mapesa wanayo, zaka hawatoi, sikwambii sadaka. Tena mkimfuata kwa ajili ya msikiti mnatakiwa kufanyiwa repair, akiwaona tuanza kukunja uso. Ile salamu yenyewe anaitikia inatoka mgongoni sauti yake. Tayeb. Wa idha maru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wanaporudi kwa jamaa zao hurudia huku wakijipongeza, gonga jamaa tumeinini. Wa idha raawhum, wanapoona Waislamu wenye imani kweli kweli, qalu inna haulai la dhalun, usema hakika hawa wamepotea, waje huku kwa bwana nani, sio bwana nani, mmeelewa. Wa idha raawhum qalu inna haulai la dhalun wama ursilu alaihim hafidhin, hali ya kuwa hawakutuma wao kuwa walinzi kwa hao wenye imani. Sasa ikifika siku ya Kiyama, Mungu atasema falyauma, leo ipi? Yauma yaqumu nnasu lirabbi alalamin, leo siku ambayo watu watasimama mbele ya Bwana wa walimwengu. Leo alladhina amanu min alkufari yadhhakun, yadhhakuna alladhina amanu min alkufar, walioamini watawacheka makafiri, tena watawacheka ala alaraiki yandhurun, hali ya kuwa wamekaa juu ya makochi wakiwatazama jinsi jamaa wanavyoadhibika. Mungu auliza, hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, je, makafiri watakuwa wamelipwa kuhusu yale ambayo walikuwa wanafanya duniani? Istizai, dhihaka kwa Waislamu, kuwafanyia roho mbaya. Mtoto wa Kiislamu kapasi maksi zake anapewa sio kuwa Muislamu. Yako madai kama hayo na yamethibiti. Mtu anashangaa, nakwenda baraza la mitihani inakutwa namba yake imefaulu lakini yeye kafeli. Namba yake imefaulu lakini yeye kafeli.
Namba yake ya mtihani imefaulu, lakini yeye mwenye mtihani huo kafeli. Ajabu. Kisa kuna mtu tu hapa, kwa sababu Muislamu huyu. Inna lillah,
Inna ilaihi
Mungu atukinge inshallah.
Amin.
Anasema wako miongoni mwenu wanaowasikiliza, wanasikiliza ma yaqulun, kasema Jalalain huko, wanasikiliza ma yaquluna, yale wanaoyasema, samaa qabulin, kusikia kwa kukubali. Wallahu alimun bidhalimin, wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu anawajua madhalimu. Wallahu alimu bidhalimin, Mwenyezi Mungu anawajua madhalimu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye anawajua watu gani? Madhalimu bwana. Mwenyezi Mungu atukinge na sifa ya udhalimu. Naam. Anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza katika aya namba 48 surati Tauba. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Anasema Mwenyezi Mungu, laqad ibtaghaw alfitnata, laqad ibtaghaw alfitna, tangu zamani, min qablu, tangu zamani, laqad ibtaghaw alfitna, walitaka kukufitinisha, kukutilieni fitna,